David Beckham kwenye mashuti ni habari nyingine. Yaani shuti lake moja tu linatosha kuipeleka roketi mwezini kilomita per second na mwezi ukatikisika. 2007 hiyo kuna madogo ya tazarau walianza kumkadiria David Beckham. Wanamwambiaje? "David, kama wewe noma, piga shuti kuanzia hapa mpaka kwenye maji kule baharini." David akasema haina shida, nipangieni mipira hapa. Akapanga mipira mwenyewe pale katikati pale. Akapiga shuti la kwanza, ikafika kwenye maji. Watu wakawa kabahatisha huyu. Akapiga ya pili, watu wakawa wamekaa midomo wazi. I say, mbona huyu mchizi kama vile sio kawaida huyu. Huyu jamani AI. Akapiga ya tatu. Watu wakasema mwanangu, wakaweka mikono chini kudadeki. Ah, we noma kudadeki. Ah, we sio kutaniwa. Yaani mwanangu wewe sio kutaniwa. Wewe uwanjani uigizi wewe. Wewe una talent. Una talent ya mashuti. Huyu jamaa akiwa uwanjani, tunafahamu balaa lake kipindi kile yupo kwenye prime yake kudadeki. Hapo kipindi hiko yupo kwenye prime yake. Sasa wakati yupo uwanjani, anapiga pasi upande mwingine, umbali mrefu, inamkuta Zidane bro. Zidane anatia kamba. What a goal. Ipo kwenye kona. Anapiga kona, anamkadiria Carlos pale. Yaani anampelekea kabisa, anamwekea kabisa hichi kipimo hiki nikimwekea ratio hii, nikimkatia ratio hii huyu mchizi anaweka goli. Huyu ya mchizi kweli. Yaani huyu mchizi ana vision ya hali ya juu. Huyu ni ego kudadeki. Huyu ni mwewe. Huyu hii ni sniper hii. Yaani sniper inayofika. Huyu alikuwa ni sniper blast. Katika masniper alikuwa anajua kukill. Ah, huyu jamaa alikuwa anajua. Yaani huyu sio free kick, sio pasi, yaani mwambie chochote, mipira ya mbali yote huyo mchizi alikuwa anaiweza kuifikisha. Yaani ana wasiwasi. Natural. Yaani